Tunasema zile inaitwa post of appreciation, eh? Huwa inaitwa hivyo.
Ndio.
Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Zile mbavu mbili kwenye nchi ya Tanzania kuja
Kwa kweli.
Mpaka zipatikane nyingine.
kupata wachezaji wazawa wa kaliba ya Shomari Kapombe na Mohamed Hussein na wakacheza kwenye consistency hii ambayo tunaizungumza kwenye huu ubora huu na mafanikio ya hii nchi, ni mpaka Mohamed Hussein na Shomari Kapombe wazaliwe tena upya. Sijui mnanielewa? Shomari Kapombe kaka tunayemzungumza sasa hivi, achana na situation hizo za kina Kaizer Chiefs zile anapiga penalti sijui nini na nini. Huyu Shomari Kapombe mechi ya mwisho ya ambao walicheza Misri, unakumbuka tukio la goli la mwisho la kukosa Simba? Alikosa Shomari Kapombe.
Kapombe.
Umerudi mechi imekuja hapa. Mechi inaisha. Tukio la mwisho anakosa nani?
Goli la mwisho pia la kosa kosa.
Shomari Kapombe.
Kapombe.
Penati ya mwisho ya Simba anapiga nani?
Penalti ya mwisho.
Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe.
Rejea penati ya mwisho ya Simba kupiga ni South Africa. Shomari Kapombe alipiga ile penati. Na Shomari Kapombe huyo huyo alifunga mkwaju wa penati dakika 90 dhidi ya golikipa ni Ofori yule anaitwa golikipa. Alifunga yule. Hivi unaona hizo decision? Hizo ndizo zinazomtambulisha mchezaji mkubwa ambaye anaweza akaishi kwenye matukio makubwa.
Mohamed Hussein. Mohamed Hussein assist iliyosawazisha bao.
Yes,
Kuweka mzani sawa ni pasi yake ile.
kaka wale Mohamed Hussein na Shomari Kapombe kwenye nchi ya Tanzania, mimi na imani mpaka mashabiki wa Yanga. Mimi na imani mashabiki wa Yanga ambao wanajua mpira, achana na wale mashabiki oya oya ambao wanajua mpira, wanawasifia Shomari Kapombe na Mohamed Hussein.